Taarifa kubwa ambayo naiona hapa inasema Lissu ashinda hoja koti kuu. Ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele hapa.
Okay.
Ushahidi wa video wazuiwa katika kesi ya uhaini inayomkabili. Taharuki yaibuka mahakamani kisa maono.
Jamani.
Maono, ukileta tafsiri ya maono sasa. Fulani ana maono, yani kwa mfano kama dira ya 2050,
20 50, 2050.
yale ni maono. Unafikiria vitu vya
Oh. Mbele.
na namna vitakavyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo ili neno maono limewekewa kabisa zile alama za kufunga na kufungua semi, ikaonyesha ina maana kuu.
Okay.
Heche Mnyika sasa kutangazwa kwenye gazeti.
Eh?
Habari kamili bana hii ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna taarifa nyingine inasema Samia afichua alivyoikaripia baraza mawaziri kisa usafiri da.
Eh. Eh.
Bana we.
Eh.
Hiyo taarifa nimeiona hapa, nawe unaweza ukatafuta nakala yako ukasoma, ukayafahamu mengi zaidi.
Ilikuwa ni utekelezaji. Okay.
Viongozi wa dini waonyana kuelekea uchaguzi mkuu. SADC kusambaza waangalizi uchaguzi katika mikoa 27.
Umetamatisha hapo.
Mimi nimetia nanga hivyo.
Okay, nikamate gazeti Mwananchi. Habari kubwa ikiwa ni korti ya kataa video ya Lissu, yakubaliana na upingamizi kuwa shahidi aliyetakiwa kuiwasilisha hana vigezo. Heche naye akamatwa asafirishwa kwenda Tarime. Ukurasa wa 4 gazeti hili Mwananchi Tanzania utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini watetezi wa haki waipa CCM jukumu. Jukumu gani? Kamata gazeti Mwananchi hili ukurasa wa 7 utapata undani wa taarifa hiyo. Samia anasema tutaboresha makazi, ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini SAU yaahidi kuongeza walimu. ADC nayo elimu ya kompyuta imesema hivyo. Ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hiyo. Nimalizie na taarifa hii inayosema mapya miili ya vijana 4 iliyookotwa Pwani.
Du.
Ni taarifa ya kuhuzunisha sana hii. Kwenye ukurasa wa 11 utapata undani wa taarifa hii, imeandikwa kwa uzuri kabisa.
Gazeti la Zanzibar Leo wameandika taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele hapa, inasema Dr. Samia hakuna tishio la kuvuruga uchaguzi.
Okay.
Na picha ninayoiona hapa ni ya mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, akiteta jambo na wananchi.
Jamani.
ACT Wazalendo yajitoa hofu kwa mawakala wake.
Usiwe na shaka. Okay.
Inabidi ukifanya jambo na mtu muamini. Ukiwa na wasiwasi,
Sasa kuto kuaminiana kwa kweli.
na siku akijua kwamba huwa una wasiwasi naye, anakutia kwenye wasiwasi zaidi.
Sasa tuhamie kwenye zile kurasa za kimichezo. Nianzie na hili gazeti Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania kwenye kurasa za kimichezo limeandika Kapombe Simba kuwania tuzo Afrika.
We.
Ni taarifa ambayo imejitokeza kwenye Habari Leo, kurasa zile za kimichezo. Lakini TRA United mashujaa hakuna mbabe. Wametoa sare hao.
Na mikwara yote ile. Halo. Na walikuwa nyumbani eh?
Ndiyo nyumbani wame. Okay. Mapana amjulia hali Dudubaya. Ukurasa wa 23 utapata undani wa taarifa hii. Lakini wakongwe wamlilia Modesti.
I see.
Nimalizie na taarifa hii inasema Twiga Stars yatanguliza mguu mmoja.
WAFCON 2026.
Oh. Bwana, gazeti la Mwanaspoti kuna taarifa ambayo inasema wakizingua tu imekula kwao.
Eh?
Wakizingua tu imekula kwao. Akina nani sasa? Mimi gazeti hili la Mwanaspoti bana, kikosi nachokiona hapa ni cha mnyama.
Oh.
Mwekundu wa Msimbazi wenyewe wanasema hivyo. Simba ya wakalisha Waarabu CAF. Bana, Simba inaonekana kama inawania kitu kwenye zile klabu bora barani Afrika. Kwa hiyo kwa maana ya kuwakalisha Waarabu inaonekana kama kuna Waarabu wameanza kukaa. Tafuta gazeti lako hili bana, tutasoma nawe kwa kufahamu mengi zaidi. Kuna taarifa inasema Pacome Maxi watishwa zigo. Ni zigo gani hilo sasa?
Walilotwishwa. Okay.
Sasa hapa Pacome Maxi watwisha zigo. Sasa hili zigo au ni ile mechi ambayo ni ya marudiano wanakuja kucheza?
Pengine.
Kwamba bana sisi we Pacome utakaa huku, Maxi Nzengeli kaa huku. Sisi tunachotaka matokeo. Au, ila hiyo ni kwangu mimi nilivyofikiria.
Okay. Kwa mtazamo wako.
Haijaandikwa hapa. Nafikiria tu hilo zigo waliotwishwa ni zigo lipi.
Okay.
Kwa hiyo watalaumiwa wao sijui. Bwana, mimi nimehitimisha hivyo kwenye hili gazeti la Mwanaspoti, na wewe unaweza ukatafuta nakala yako ukasoma.